Mimi Sudi Nigoshe niko kijiji cha Longalombo, kata ya Mikato, wilaya ya Itilima, mkoa wa Simiyu. Tunasikiliza Radio Free Africa 88.9. Ujumbe kwa vijana, pigeni elimu msirudi nyuma. 2016 mbele bila kusita, it's better.
Radio Free Africa 2016, mbele bila kusita.
Juhudi ni ya mipango, ndo njia ya kufikia malengo. Thubutu, piga hatua mbele, mimi wewe na yule, mpaka kilele. Bila kusita.
Radio Free Africa, sauti ya Afrika.
Ni siku ya 18 mwezi Januari 2016. Karibu sana katika saa ya kwanza ya matangazo ya alfajiri kutoka hapa RFI Dar es Salaam, ukiwa nami DM Dennis Wasalanga. Isaac Msumba anaondoka katika Dance Night Show, yani hakuna kulala, na inafuata saa kwanza ya matangazo ya alfajiri. Habari ya popote ambapo natusikiliza, bila shaka umekuwa na weekend njema ambayo ilikuwa na mambo mengi pia ya kutafakari na kutafakarisha. Saa kwanza matangazo ya alfajiri ya RFI Dar es Salaam, utasikiliza vitu vingi sana. Karibu sana na usikae mbali.
Radio Free Africa, sauti ya Afrika.
Radio Free Africa, Sound of Africa.
Yeah, baby.
Wow.
Good morning, Africa.
Kwetu Tanzania.
Vijana hatujaamka.
Ni vitu gani anatakiwa azingatie? Lazima afya yangu ya akili iwe makini, kwa sababu iwe intact.
Kwa maslahi ya taifa.
Mwenyewe mzee, kuamka kwangu ni siku
Good morning, Africa.
Radio Free Africa, Sound of Africa.
Yeah, baby.
Wow.
Radio Free Africa. Good morning, Africa.
Sikia, hao ni wafanyakazi. Sasa sisi wakina Mwachapotee tuko hivi hivi tu. Siasa ya Nyerere hii sisi ndio tumeihangaikia sisi, na wakati wote tunaimba hivi, Bwana Nyerere kenda yuno, akirudi tutajitawala, inshallah Mungu yuko. Lakini toka tumejitawala sisi tuko hivi hivi tu.
Kwetu Tanzania.
Radio Free Africa.
Ninapokea mrejesho wa masuala mbalimbali popote ambapo upo katika 15678. Saa 11 dakika 6 ni saa za Afrika Mashariki, 2016, siku ya 18 mwezi Januari. Ulimi huwa hauchelewi kusema 2015. Kuna jambo nitaka tuliweke sawa na nitakukumbusha. Kuna vitu vingi ambavyo huenda vinatokea Tanzania ni kwa sababu labda ya kuacha misingi fulani na sisi wenyewe kuwa na mawazo ya kikoloni. Na hilo litakuwa somo letu pale saa 11 kama na dakika 25 hivi. Lakini naomba mrejesho, najua mambo yameendelea vizuri weekend. Wiki ya kwanza ile ilikuwa wiki ya kwanza na ya pili. Kuna baadhi ya shule zimefungua wiki hii tulioimaliza juzi, lakini kuna nyingine wiki ile. Elimu bure vipi? Mrejesho hapo ningetaka kusikia hapo ambapo unatusikiliza RFA. Lakini taarifa nyingine zilizojiri wikendi ni pamoja na kuwekwa kapuni kwa gazeti dada la Mwanahalisi, gazeti la Mawio. Pia wenzetu wa mabondeni, kuna kamati ambazo zimeundwa kushughulikia kusikiliza wananchi, kamati kuhusiana na bomoa bomoa katika maeneo ya mabondeni, kamati kusikiliza wananchi. Na hatua hiyo ilitangazwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano, January Makamba. Kumbuka UN ilitahadharisha kwamba Tanzania inaweza ikakumbwa tena na shida kutokana na El Nino, mvua za El Nino ambazo zitanyesha. Swala ambalo pia mamlaka hali ya hewa nchini Tanzania imekuwa ikisisitiza sana kwamba watu wa mabondeni kuweni, kuweni, kuweni makini. Lakini pia bado tunasubiri hatima ya Zanzibar. Tunapongeza wale wenzetu waliovuka, wadogo zetu wa kidato cha pili ambao walivuka kuendelea na masomo. Naamini mambo yako vizuri na mmesherehekea. Ni miongoni mwa vitu ambavyo pia weekend ilikuwa vinachangamsha mbavu zetu. Basi tutakuwa wote hapa katika somo pale, nimesema tutakumbushana kuhusiana na mawazo ya kikoloni. Ukuta hata sisi bado ni wakoloni, hatujui tu au tunajua kwa makusudi tunajikausha, vijana wanasema.
Good morning Africa.
Naisikiliza Radio Free Africa ikipatikana katika masafa FM, masafa kati, satellite, bila kusahau kwenye mtandao kupitia www.radiofreeafricatv.com.
Chukpa money. I don't switch. I don't switch.
Good morning Africa.
Kwetu Tanzania.
Tanganyika ilitafunwa zaidi na wakoloni wa aina tatu: Wareno, Wajerumani na Waingereza, ambao kwa nyakati tofauti walikuja kusaka utajiri kwa biashara ya rasilimali kama pembe za ndovu, na baya kuliko yote iliyotuachia makovu ni biashara ya watu, yani watumwa. Wakoloni hao pia walijikita katika kilimo na biashara kwa hila na unyonyaji, huku wakiendeleza mbinu ya kuwagawa na kuwatawala wa Tanganyika. Ukoloni katika Tanganyika na mataifa mengine umeacha kovu la kuwafanya Waafrika kudharau Uafrika wao na kuthamini uzungu, jambo ambalo limeenezwa katika nyakati za kikoloni. Na sababu kubwa ambayo wakoloni walieleza ni kuita tamaduni za Kiafrika za kishenzi, jambo ambalo limeendelea kuwatesa wengi na kubwa kutawala Waafrika kimawazo.
Tunawashukuru waasisi wetu
Ukiachilia mbali athari za kikoloni, taifa hili limepiga hatua na kusimama kama taifa huru lenye watu wasio washenzi kama walivyoitwa na wakoloni, jitihada ambazo zinaungwa mkono hadi sasa na baadhi ya viongozi na raia wake wazalendo ambao wamekuwa mstari wa mbele kujituma katika kazi, kutetea wanyonge wa taifa ili nao wafaidi matunda ya uhuru. Tanganyika huru ina eneo la kilomita za mraba 881,000 zinazojumlishwa na kilomita za mraba 2,000 za Zanzibar, kilomita za mraba 62,000 ambazo ni eneo la maji na kilomita za mraba 3,320 za misitu na vichaka, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa na jumla ya ukubwa wa kilomita za mraba takribani 945,000. Tanzania ni taifa kubwa zaidi Afrika Mashariki na taifa la 31 kwa kuwa na eneo kubwa duniani ikichuana na nchi za Misri na Nigeria. Tanganyika imekombolewa na waasisi wengi, ingawa ni wachache hutajwa na historia. Na hii si ajabu katika taifa lolote ambapo kuna baadhi tu ya watu huonekana zaidi ama kusikika, huku wengine wakibaki katika vitabu ama kutosikika kabisa. Historia inaonyesha kuwa baada ya wakoloni wa mwisho kwa maana ya Waingereza kutawala taifa hili chini ya Gavana Richard Turnbull, waliofuata kuongoza Tanganyika walikuwa Watanganyika wenyewe. Bila shaka wengi wanamkumbuka zaidi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere,
Na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu.
ambaye mwanzoni mwa kujitawala walikuwepo baadhi ya viongozi wa kigeni katika serikali yake, na baadaye swala hili lilitokomezwa taratibu na wazalendo na wazawa wakiendelea kuaminika na kutumika kushika hatamu katika taifa lao.
6 Disemba ni siku ya uhuru.
Nyerere na serikali yake ndio walioongoza Tanganyika kwa muda mfupi wakati ikifahamika kama Tanganyika, na baadaye hakukuwa na Tanganyika bali Tanzania Bara ambayo serikali yake iliundwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ni nchi mbili ziliungana kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar, na awamu ya kwanza ya serikali ikiwa chini ya Rais Julius Kambarage Nyerere akiwa amiri jeshi mkuu. Serikali ya pili chini ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliyempa kijiti Benjamin William Mkapa ambaye alimpisha kwa amani Jakaya Mrisho Kikwete ambaye naye hivi karibuni amempisha rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mtu wa kazi tu ambaye pia mtumbuzi wa majipu. Vita na safari ya sasa kwa Tanganyika huru ama Tanzania Bara kwa ujumla wake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni namna ya kuirejesha Tanzania katika misingi iliyoasisiwa na waasisi wa Zanzibar na Tanganyika, yaani maadili ya viongozi, elimu bora kwa wote, siasa safi inayozingatia demokrasia na utii wa sheria, jitihada za raia katika kufanya kazi na kuendeleza vita ya muda mrefu hasa ya ujinga na umasikini.
Tunawashukuru waasisi wetu.
Good morning, Africa. Good morning, Africa.
Yeah.
Radio Free Africa. Good morning, Africa.
Alhaji, Akino, yo, oh na, oh na na na.
Radio Free Africa. Good morning, Africa. Good morning, Africa.
Yeah. See the love I they see by your eyes, oh.
Free Africa.
Yeah, I love you, baby, I don't think I'm twice.
Good morning, Africa.
Your beauty making me to realize. Baby, say never, don't bring it light.
Radio Free Africa.
Yeah, yeah, yeah.
Good morning, Africa.
Say you must marry me.
Radio Free Africa.
You go love me. You go kill me, baby. You go follow me. Yeah. You're my remedy. You're my melody. You baby now money. Yeah. You go give me. Yeah. Baby, Palanga, I will show you love that you never see. Palanga, you're the mother of my two baby. Baby, Palanga, and if we like, we make a three, baby. Baby, Palanga, I will love you forever. Oh, na na, duro.
Kwa habari motomoto za kitaifa, kimataifa, biashara, burudani na michezo, tuma neno Star TV kwenda namba 15612 na utaunganishwa na huduma iliyo bora kabisa.
Huduma hii kwa sasa ni kwa wateja wote wa Vodacom, Tigo na Zantel.
Utatozwa shilingi 100 tu kwa siku. Jiunge sasa kwa habari kemkem.
You love me.
Good morning, Africa.
Neka, dance, Chiama, Grace, Aisha, Shakara, that you love me. Say you must marry me. You go love me. You go kill me, baby. You go follow me. You're my remedy. You're my melody. You baby na harmony, oh. You go give me, oh, baby, Palanga. I will show you love that you never see. Palanga, you're the mother of my two baby, baby, Palanga. And if we like, we make a three, baby, baby, Palanga. I will love you forever.
Good morning, Africa.
Oh, na na, duro.
Good morning, Africa. Radio Free Africa. Good morning, Africa.
Mix Monster, Mix Monster.
Radio Free Africa. Radio Free Africa. Good morning, Africa. Good morning, Africa. Radio Free Africa. Good morning, Africa. Radio Free Africa. Radio Free Africa. Good morning, Africa. Radio Free Africa.
Asante kwa kuendelea kutuamini na kutusikiliza katika saa kwanza ya matangazo alfajiri kutoka RFI Dar es Salaam, ukiwa nami DM Dennis Mwasalanga, na ikiwa tayari saa 11 na dakika 19, timu mazoezi popote ambapo unasikiliza RFI na mimi uko nasi. Niliombwa jambo lakini nitalifanyia kazi msikilizaji, usijali ile jambo ambalo wengi mmeliomba sana sana na biolojia. Okay, usijali, tutakuwa nawe mwaka mzima huu, na kama utaendelea kutusikiliza utavisikiliza tu vitu kama hivyo ambavyo wengi huwa tunavisoma darasani, baada hapo tunasahau kabisa, kama lile somo la Ijumaa lile la ubongo kufikiria vizuri na mgawanyo wa ubongo ambao uliweka hapa Daktari Matuzia. Na swali moja ambalo bado tunaulizana, hivi ni ubongo gani ambao unatufanya tuwe na maamuzi mabovu? Kuna maamuzi ya hiari na maamuzi ya lazima. Kwa sababu kumradhi, hilo ni lazima ulifanya, lakini kuna yale ya hiari, kama kula tu, hiyo ni hiari, wala si tendo la lazima. Unaweza kaamua tu unakula tu au ufanye kazi. Kwa wakati mwingine ubongo tunaupa kazi ya ziada, kwa sababu kuna vitu tunapenda, tuna uwezo wa kuvifanya lakini hatufanya, kama ile la kazi wala halinaga mjadala. Katika makala fupi ambayo ulisikiliza pale, nimesema nitaizungumza zaidi kwenye somo kuhusiana na ukoloni wetu sisi wenyewe kwa wenyewe wa Tanzania, wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanganyika. Timu mazoezi, unaweza kaanza kuongea nami, si mbaya. Nimeona baadhi katika 15678 na ngoja niwatambue wachache, kisha tutaenda kwenye somo la leo, siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe ya 18 Januari. Januari inakwisha jamani, wale ambao pesa ziliishia mwezi Disemba, Januari ile inaondoka. Ninaona mushkeli kwenye 15678. Mushkeli, changamoto. Basi nitafute katika Facebook kama 15678 ikileta mushkeli, Facebook iko vizuri. Tafuta DM Mwasalanga na RFA Alfajiri, kisha tunaweza kuongea hapo.
Good morning, morning, Africa. Good morning,
Mazoezi ni mchezo na michezo ni afya.
Naweza leo nikafanya mazoezi kwa siku 2, then siku ya tatu, ya nne nasahau.
Good morning, morning Africa. Good morning.
Mazoezi ni mchezo na michezo ni afya.
Naweza leo nikafanya mazoezi kwa siku 2, then siku ya tatu, ya nne nasahau.
Ngoja nizingatie ombi. Okay, nimeona timu mazoezi. Ombi lenu hili hapa. Kuna na somo ambalo mwaka jana hivi Joyce Nsima alikuwa amelazimika kumuuliza daktari wachezaji ambao wanafanya vibaya katika soka sana sana hapa ambao alikuwa anaongelewa ni wachezaji wale wa kiume. Watu wengi wakahoji kwamba wachezaji wanaofanya vibaya wa kiume wanahusishwa zaidi pia, sio wote, yani walikuwa wanatafuta uhusiano kati ya mchezaji kuendekeza ngono na kufanya vibaya kwenye michezo. Ni somo ambalo watu walisema tunaomba lirejewe ili tuelewe. Tukalazimika tena kulisaka daktari huyu hapa, Dr. Nasoro Ali Matuzi.
Wapo wanasaikolojia, wanasayansi ya saikolojia ambao walijaribu kufanya tathmini kwamba tendo moja la ndoa, tendo moja la ndoa wakalithaminisha na mtu ambaye anakimbia kilomita 7. Tendo moja la ndoa, kwa maana ya kwamba ameridhika mwanamume kwa lile tendo lake moja, kwa hali ile ya kawaida ya binadamu wa kawaida mwenye afya bora, wanasema ni sawa na mtu ambaye amekimbia kilomita 7. Sasa wengine wanapata ile mshawasha wa kwenda mara 3, mara 4, mara 5 kwa mtu mmoja, anakuwa amekwenda kilomita ngapi? Halafu huyo mtu anataka aende kwenye mazoezi, lakini ana mtu mwingine tena ambaye pia naye hawezi kuwa amekaa yeye ni wakuwa anakutana na mtu wake kila baada ya mwezi. Hapana. Kwa hiyo unakuta mtu ana mpenzi zaidi ya mmoja, huyu wa huku nyumbani au huyu ambaye yupo karibu naye, alafu kuna mwingine ambaye yupo sijui sehemu gani, na wakati huo anategemea pia asubuhi amke aende kufanya mazoezi, na wengine na jioni wanafanya mazoezi, alafu na usiku pia ana chakula cha jioni, alafu na wakati huo inabidi aibe tena mchana ili apate aende kwenye kibuyu au kibustani kingine akafanye pia mazoezi hayo. Unakuta huyu mtu kwa vyovyote vile anaweza akafanya mchezo, lakini ukakuta ule mchezo wake hauta dumu kwa muda mrefu. Pale ambapo angestahili kucheza, labda kwa mfano wanasoka wanasema mwanasoka anaweza kuperform kwenye kiwango chake cha juu kwa vizuri kabisa, Bila maswali yoyote kwa muda wa miaka 4 au misimu 4 akiwa vizuri katika kiwango chake cha juu. Lakini mtu akiwa tayari hajitambui na yupo kwenye mahusiano mengi, definitely atakuwa anafanya kazi ya mwaka mmoja, yani kazi ya miaka 4 anaifanya kwa mwaka mmoja. Huyu tunategemea misimu miwili au huo mmoja amekwisha. Na tunao ndani ya nchi na nje ya nchi, watu kama hao wapo. Kwa hiyo tunasema ni vizuri sana kutengeneza mahusiano maalum, lakini kwa malengo maalum, na sio lazima kwamba kwa sababu eti uko naye basi ufanye tendo mara tatu mara nne, hata mara moja inatosha. Na ni vema sana kwamba wanamichezo wanashauriwa wafanye tendo mara moja kwa siku, na ndani ya wiki iwe mara tatu au mara mbili. Wapo
Radio Free Africa, the sound of Africa.
Yeah, baby. Yeah.
Wow.
I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together with the roof right over our heads. We'll share the shelter of my single bed. We'll share the same room, yeah. But Jah provide the bread. Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? I wanna know, wanna know, wanna know now. I got to know, got to know, got to know now. I'm willing and able, so I throw my cards on your table. I wanna love you, I wanna love and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together, yeah. With the roof right over our heads, we'll share the
I want to love you and treat you right. Bob Marley, is this love? Okay, Salim Nasoro Sayungu anasema hivi, yupo Ngara Kagera. Ni kweli ngono hupunguza nguvu nyingi, ni vema wachezaji wasijihusishe sana katika ngono. Sida Musa Wanzega Tabora, Bwana Dennis, nimeamka salama, nasikiliza tu, binafsi ninajiandaa kwenda kufanya mazoezi. Unajiandaa? Haya, Albarik Nelson Nsenga mwe mwe ameandika hivyo, hatari. Haya bwana. Simon Mara Mseti wa Nzega Tabora anasema yes doctor, hujakosea, tuko pamoja na anayebisha aseme hakuna namna. Simon Mara Mseti. Amis Gwila yanasema niko pamoja nami. Elisha Charles John mkazi wa Mlandizi Tanzania. Inatokana na mitazamo tu ya watu DM, ila kwa upande wangu naona ni sawa, maana wachezaji wengi wanafanya hivyo. Ukiangalia kula kwao ni tabu, yani wanafanya hivyo lakini kula kwao ni tabu. Haya maisha yasomeki da, ni balaa huku. Leo sitofanya mazoezi, mvua inanyesha kweli kweli. Ah, hongera pia, ni mibaraka hiyo. Na pia namuona Meshak Mamala Kihonda Morogoro, kwani tendo linatumika kwa nguvu nyingi, wachezaji tuzingatie ushauri wa daktari. Golgota Magabe, huo ni ulimbukeni tu na kutomwogopa Mwenyezi Mungu. 11 dakika 30 kabla tujaenda kwenye somo la leo, namuona Lilian Mtono hapa. Good morning.
Hello.
Hello. Did you miss me?
Oh, sana.
Hiyo vitu twende kiuzungu sasa. Okay. Ngoja nijituni kwanza Kiingereza.
Lazima umeze mate.
Unajiweka sawa.
Weka sawa kwanza. Okay, how was your weekend? How was your weekend, Dada?
Ah, ilikuwa safi kweli. Dennis.
It was good.
Sana.
Figisu.
Mno. Nilikuwa namsikiliza Dr. Matuzi.
Ah, Matuzi.
Yeah.
Alimeuliza habari za weekend.
Ah, weekend ilikuwa poa. Ilikuwa safi.
Nisikia unaimba na eti.
Eh?
Nisikia na wewe unaimba.
Mimi?
Eti na media za bongo kwa kuku za habari sinajuaga utasikia mtono na mwasalanga wasikiki tena.
This is
Radio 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 Free Africa. Good Morning Africa. Na hili ni somo la leo. Africa. Na hili ni somo la leo.
Katika makala ambayo ulisikiliza pale awali kuhusiana na Tanganyika, ulisikia Tanganyika zaidi ikisemwa, na ni wazo maarufu. Mara nyingi inapofika siku za uhuru huwa tunapiga nyimbo za uhuru, lakini pia tunakumbushana masuala ambayo sisi kama Watanzania tunapaswa kuzingatia. Nikasema kwamba huenda na sisi tuna mawazo ya kikoloni koloni, ndio maana huenda tunafika hapa tulipo. Wakoloni lengo lao kubwa ilikuwa ni rasilimali, rasilimali, hiyo ndio ilikuwa kubwa basi. Lakini walivyokuja wapiganaji wazalendo, nisema wengi zaidi wanamkumbuka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, ni kutokana na yale ambayo walitamani kuyasimamia, pamoja na Azimio la Arusha ambalo mwalimu alisema azimio sasa hivi kulizungumzia lazima uwe na akili kama ya mwenda azimu hivi, la sivyo unaweza ukashindwa kabisa kulielezea. Lakini kuna misingi mle Lilian ambayo sijui kitu gani, nimeuliza mara nyingi sana hili swali, kitu gani ambacho hakijawahi kusemwa, yani kipya kabisa, kiongozi anaweza akatoka akasema, unajua Tanzania tunapaswa kufanya hivi na hivi na hivi ili Tanzania yetu iweze kufikia uchumi wa kati ambapo kila Mtanzania aweze kupata angalau dola 3,000 hivi kwa mwaka. Nani anaweza akajitokeza kifua mbele akaja na kitu kipya kabisa?
Amna. Amna Dennis.
Mimi sisemi hamna.
Amna.
Mimi nauliza tu nani?
Kitu
Yani aje aseme.
Sitaraji kama kuna kiongozi ambaye atasema kitu kipya.
Na mwananchi.
Labda mwananchi.
Yani kwa mfano swala la wakoloni, nimesema walikuja wanataka rasilimali tu.
Rasilimali.
Bas.
Yani ilikuwa ndo lengo lao kubwa.
Bas. Raw materials. Wanafunzi wa boarding wanajua sana wanasema raw materials. Yaani vitu ambavyo vinafanya ushamiri, unawiri, taifa liendelee. Mapinduzi ya viwanda ya miaka 1800 ya kule Uingereza ambayo ndio alifanya watu waseme tutafute sasa mahali ambapo viwanda vyetu vitashibishwa rasilimali. Je, na sisi mbio zetu zikoje? Sisi Watanzania na sisi tuna mawazo yale yale ya kutafuta rasilimali, tunatafutaje? Tunatafutaje?
Hilo ndo linabaki kuwa swali.
Kwa mfano swala la maadili ya viongozi. Hivi ni kitu kipya kweli unaweza kusema yani hiki ni kipya? Haya, swala la Juma unakumbuka eh? Swala la kukwepa kodi. Kuna mengi ambayo yani yote alishasemwa. Mwalimu Nyerere ndio maana anakumbukwa zaidi kwa sababu katika uongozi wake aliweza kusisitiza watu kuwa katika maadili, kuweza kupunguza gap kati ya walionacho na wasionacho, walala heri na walala hoi. Yaani sijui kitu gani kipi. Labda wanafunzi ndio tunaweza tukawaambia kitu kipya kwamba someni, nacho sio kipya.
Sio kipya, sababu tangu enzi na enzi kusoma ndio msingi haswa.
Yaani sijui tutaongea kitu gani. Au tu tunapiga tu bongo flava. Sasa saidie. Maana au tuombe prof kwenye mitandao anatoa hata maana. Yaani mimi sijui kwa kweli, yani sijui kitu gani tutaongea kipya sisi.
Dennis, tukubaliane kwamba hakuna.
Gani?
Tutajiuliza mpaka saa ngapi?
Lazima tujiulize.
Hakuna kipya. Kama ni swala la maadili lilizungumzwa, naona umezungumzia Azimio la Arusha hapo tangu enzi hizo lilizungumzwa.
Na mawazo ya kula tu.
Victor Chomo Wasongea, kwa mfano, kila jambo la kimaendeleo ni ubunifu, pia kutatua migogoro. Afrika tunaamini sisi hatuwezi, bali mzungu anaweza tu, ndiye anaweza, bila utegemezi wa misaada kutoka nchi za Ulaya. Bado unaendelea. Victor Chomo huyo. Kijana mchapakazi au Mtirampeba Simone wa Kashinga Ngara, Tanzania, mambo ninayoyaona kama mkoloni Dennis ni wenyewe kwa wenyewe tu, ni kama kung'ang'ania madaraka. Hivi Tanzania kuna mtu ameng'ang'ania madaraka? Hili ni la kusadikika bwana. Sisi kwenye hilo tumejitahidi.
Tumeshinda hilo, tumeshinda.
Hatunaga shida madarakani. Tunatoka tu.
Watu wanatoka tu.
Tunatoka tu na hamnaga namna nyingine. Lakini je, ukiondoka unakuwa umeachia nini taifa? Inakuwa ni swali ambalo pia wale waandishi fukunyuku fukunyuku.
Hilo ndo swali.
Hivi nakumbuka ile bango ya mwaka 2014, 2014 15 la walimu 2015 au 14.
2014 bwana, 14. 15.
Mwanza ilikuwa bango lile kwa nadhani hili linaweza ikawa ni ujumbe ambao si wa kupuuza.
Lile la walimu. Wali.
Inapaswa kila kiongozi anapomaliza muda wake anaulizwa, blaza, unatoa chaje au system?
Nao walikuwa na staili yao mpya ya kuuliza
Mwalimu, good morning mwalimu, Mwalimu Steve na wengine. Lakini hebu tuangalie wengine hapo lile ni kwako kwenye Facebook. Nimesema 15678 imekaa vibaya.
kwenye Facebook. Kwenye Facebook nao wawili watatu hapa. Namuona Isaya Sambo Mpenda Amani Tanzania wa Area D Dodoma, yeye anasema ndio kwa sababu kuna watu wanajua hawawezi kushauriwa na watu anaowaongoza na kujiona mjuaji, yani huko ni kututawala.
Ni ukoloni.
Yeye hataki kushauriwa.
Sasa hapo sijamuelewa vizuri.
Anasema yeye hataki kupokea ushauri. Huo ni anasema apokee ushauri wa mtu kwamba anaowatawala au wanaowaongoza hawawezi kumshauri chochote.
Mtu ambaye apokee ushauri. Okay. Okay.
Huyu ni Isaya Sambo. Elisha Charles John, mkazi wa Mlandizi, Tanzania. Mifumo ipo mingi sana, mojawapo ni pamoja na kupewa mikataba wageni. Mfano mzuri ni kule Mbeya. Ni dhahiri kwamba Afrika bado tunatawaliwa, ila katika sisi kwa sisi na yeye bado tuliachiwa laana ya kuchukiana.
Mbeya anazungumzia ule mkataba wa kuna jamaa mshikaji alikuwa anachimba makaa ya mawe 2013 hadi
Kwa muda mrefu hadi 15 eh?
alipi kodi afu ana kibali. Lakini sani alikuwa
Elisha Charles huyo. Alafu Salimu Nasoro Sayungu Ngara Kagera anasema bado tuna uasili wa kikoloni, ni vyema tubadilike ili tuendane na kasi ya maendeleo. Martin Nyalusi Wasongea, mawazo ya kikoloni tulionao ni pamoja na kuamini fashion za kizungu ndio bora, pamoja na kumtukuza Mungu na kuacha utamaduni wetu, pia kuaminishwa kuwa mtu mweusi ametokana na nyani. Huu ni udhalilishaji na ni fikra za kikoloni kutufanya tuendelee kujiona wanyonge. Yapo mengi sana, ila kwa leo ni hayo tu.
sawa.
Fananishwa na nyani. Hivi bado tunafananishana na nyani, Dennis?
Kwamba binadamu alikuwa nyani.
Hivi bado tunaamini hivyo historia?
Nasemanga maybe it is true.
Maybe.
Or definitely maybe.
It might be true.
Definitely maybe.
Definitely maybe. Ukoloni huo.
Mwe.
Abdalla Mdambo pamoja nikiwa Uganda, mambo ukoloni bado yapo tena sana. Pamoja nikiwa Uganda, mambo ya ukoloni bado yapo tena sana kwa viongozi wa Afrika. Haya, unaona Kiswahili chake kidogo kinayumba, lakini anakuambia bado mambo ya, anasema kwa viongozi wa Kiafrika bado wako wakoloni sana hao.
Lakini mbona wajitolee mfano wao wenyewe?
Na Jason Mwalongo wa Njombe Town, kwa sasa Masasi Town, uchaguzi wa Zanzibar. Haya, huyo amezungumzia masuala ya uchaguzi wa Zanzibar. Nota Ben Emmanuel Mwakamala aka Kiela 1, nipo Kyela mjini. Kiukweli kuna mambo ya kikoloni, ni mfumo wa kizamani na huwatawala sana watu wa vijijini. Lusekelo Barton Bukuku Mbozi Mbeya, mi naona kuna mambo mengine waandishi wa habari mnakandamizwa, Lakini tusiegamie upande mmoja, tuangalie, kwani hata wao wanazidi mipaka. Na vipi kuhusu asante sana Lusekelo.
Lakini inawezekana kuna watu hawajaelewa. Lele mtano.
Inawezekana kidogo
Watu hatujaelewana.
kuhusu swala zima la ukoloni.
Maana watu wengine wameanza kuvusha. Jambo ambalo hata katika serikali zote huwa linasisitizwa lile ni pamoja na wanasema ili tuweze kujikomboa kiukweli kweli, kuna watu walikuwa na Wanafananisha kwamba Waafrika wengi kwa mfano si viongozi. Hii ni yani mtu anakuwa na mawazo yake ya amevusha, yani kutoka akitoka sehemu fulani.
Mm-hmm.
Yani ndio maana hata wewe ile ukienda kijijini, hata ukiwa na mawazo ya kipuzi unaonekana kwa sababu umetoka mjini.
Utaonekana ya maana tu umetoka mjini yani.
Ngoja nitoe mfano halisi sasa, nimerudi. Nilitaka nione watu wanazungukia wapi. Hii masala ya kuja na nadhani wiki iliyopita jambo kubwa ambalo limesheheni sana sana ni kuna ishu za kikabila zimeanza kutolewa ambazo unaona kabisa yani tunataka turudishe kule kule.
Enzi zile
Sijui ilianzia wapi la mimi sielewi, lakini mimi nachojua kwamba Watanzania kutaniana ni mambo ya kawaida. Ila kuna mengine unaona kabisa unajua mimi nilitishiwa kuachwa.
Sio utani. Eh?
Hapana, sijasema kitu.
Dennis.
Unaona vitu kama hivyo ambavyo vina nadhani hao pia ndio mawazo ya koloni ambao ni mojawapo ambayo tunasema. Na tofauti na kuna mtu analaumu, kwa mfano analaumu mwekezaji kwa mfano kama kule Tanga ambaye kwa anapewa lease ya miaka 99, sasa serikali yetu sio nini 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 nini, lakini unakuta hata wananchi na sisi tuna mawazo yale yale, yani huna mchango, yani wewe upo tu. Sisi ndio ukoloni wenyewe tunaosema. Tunaongea taratibu na kwa nadhani inaeleweka. Tuendelee kwenye maoni. Christopher Alphonse Mwanji tokea Stone Age Iringa. Yeye anasema kwamba ukoloni upo tena mkubwa zaidi ya maelezo, kwani kila kitu utasikia Marekani inasema, mara kila msaada umetoka huko. Huo ndio ukoloni ambao sisi wenyewe tunauendekeza.
Hivi Dennis, ukoloni kama Marekani imesema.
Kwamba Marekani imesema?
Mm.
Hapana, kuna mataifa yalishatuzidi, kwa hiyo sijui tunaweza tukikimbiaje. Yes.
Tunajifunza kutoka kwao ama ndio ukoloni kama anavyosema Christopher, nao wanajifunza kutoka kwetu.
Nao wanajifunza kutoka kwetu. Nao tunajifunza, wanajifunza. Emmanuel Chilimo nawapata vema kabisa toka 93.8 Berega Moro Town. Morogoro. Kweli kweli bwana. MP msanii download ngoma. Jamani, ametuambia download ngoma yake mpya. Download ngoma yake mpya. Uende COSOTA ukai.
Anakwambia
Huyo anasema Simon Maron Seti pia namuona tena hapa. Anasema mambo nayoyaona bado ni ya ukoloni, ni Watanzania kutopata haki zao kwa wakati, viongozi wengi kujiona kama wao ni miungu. Elisha Mazoya wa Mwanza, bado mawazo ya ukoloni hapo nayo ni kushindwa kujiamulia mambo yako wewe mwenyewe mpaka kutegemea sehemu fulani wakuamulie. Julius Elisha Iguna wa Kyerwa, mi naona mavazi kushangilia timu za nje na kuliko za nchini kwetu. Hayo ndio mawazo ya kikoloni. Na kweli nilimuuliza siku moja nani hapa, nani Mwananta timu yake, anasema yeye alitaja nini, si ni hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Sasa sijui kama kweli, maana nikwambia nipangie kikosi cha hiyo timu ambayo umeisema, mshangaa na yumba, lakini nikwambia nitajie cha Man U.
Aha, kuanzia namba 1 mpaka 11.
Bwana, hii hapa nimependa ya bwana Kero huyo Julius Elisha. Hapana, sio Julius Elisha. Imekimbia. Lakini umenisikia nilikusoma. Godwin Makau Ezekieli ya yuko Bondeni Kongwa. Sio ni hapo la koloni. Big up to RFA. Tumaini Mhanjilwa wa Kibondo, yeye anasema tuko pamoja tunawasikiliza DM. Dennis Michael Mpagama yuko Tabata pale Mwananchi, yeye anasema pia asanteni kwa somo la siku leo. Kwako.
Kwangu kuna Meshaki Mwamala, mkulima halisi wa Kihonda Morogoro, anasema na imani wazima, sisi hatujambo kweli kweli. Meshaki, ninamshukuru Mungu kwa upande wangu mambo mengi yapo sana yanaonyesha ukoloni bado upo. Kwanza tunawathamini sana wazungu kuliko Mwafrika na tunapenda kuiga mambo ya kizungu na kusahau tamaduni zetu, huku tukisema tunakwenda na wakati. Rest in peace, mtunzi wa kitabu cha Ngoso, Penzi Kitovu cha Uzima.
Wow. Ngosi.
Amekumbuka Ngoso.
Alikuwa anaitwa Mazoea, binti Mazoea.
Penzi.
Amefariki mzee.
Anasema rest in peace. Ametuacha.
Side Musa Wanzega Tabora, Bwana Dennis. Haya, anasema Bwana Dennis, nimeamka salama na kusikiliza. Dennis Side anasema nakusikiliza. Alafu Mwalimu Venance Bwanduruko wa Kilemba, Kibondo, Kigoma, nachoona bado ukoloni ni viboko shuleni na kuhukumiwa pindi unapofanya kosa. Sasa kama mtu akifanya kosa kwa mfano shuleni, Dennis, watoto waadhibiwe vipi?
Viboko.
Kutoka shirika wadau.
Lakini hayo watajibu wadau.
Ehe, tuambie.
Watajibu wadau. Ya wadau wachie wadau bwana Lilian Mtono.
Wadau.
Hebu acha figisu figisu.
Okay.
Au nataka uniimbie na wewe?
Nimeacha figisu figisu.
Acha.
Tuzungumze kuhusu viboko.
Kuhusu viboko. Nadhani katika masuala magumu ni pamoja na viboko. Ila kuna walimu kweli unaona akiingia. Mimi nakupa mfano halisi kabisa. Mimi nilichukia physics na mathematics.
Somo gani?
Atisha alikuwa mkali.
Alikuwa anatandika vibaya.
Yani akiingia tu mwalimu, sijui mtaja na jina au mwache. Ila huwa ananisikiliza sana. Mwalimu, ulinifanya nichukie physics na hisabati. Yaani ikiingia tu bali Mwasanga kaa pale. Fanya hiyo logarithm. Jina yenyewe ngumu afu nipokee. Fanya hiyo Pythagoras formula. Hey.
Akitoka na anatoka na vyote alivyoingia navyo.
Ya, so akitoka kuna style wanafunzi walikuwa naifanya.
Ukumbuke kitu.
Sio mimi lakini. Anachungulia akiona yule. Unajua madirisha ya shule zetu, dirisha mlango.
Hayakuwa na nondo wala nini.
Walimu waache hiyo, lakini huo sio msimamo wangu wa viboko. Viboko watatoa wadau. Kikoloni. Kwa hiyo anamaanisha kuna walimu wa koloni mama.
Walimu wa koloni kwamba adhabu za viboko. Lakini Dennis, mimi nachouliza bado. Anyway, hii tulitafutia siku nyingine viboko mashuleni.
Na hilo lazima tuwatafute wadau.
Ete kuhusu viboko inahusika
Bila wadau sikuzungumza vizuri. Vitoto vya siku hizi navyo vimekuwa figisu figisu. So ikichapwa kinakimbia kwa baba.
hivi, lakini bado
Hey, wewe nyewe simekatazwa kuchapa. I said tutafutia kwamba nao ni ukoloni.
nao ni ukoloni ya kwamba sasa hivi wasiadhibiwe hasa wafanyaje na watoto siku hizi tena, Dennis?
Wee. Watoto na walezi wengi. Watoto nakumbuka kibonzo fulani kwa cha Twaweza kama sikosei, kwa kuna mwanafunzi hivi amebeba zigo hivi nyuma. Lifuko hivi ile liko Bongo Flava mistari. Alafu amepiga mtepesho unaita, si mtepesho.
Anaenda shule
Alafu mtoto kama usipomchapa unategemea utakuwa eti katakuwa kwa waziri mkuu. Haya
haiwezekani.
Masela wa Katavi. Napenda kusema serikali itawasaidia.
You know,
Acheni ujinga kudada deki zenu.
This is Radio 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 Free Africa. Good Morning Africa, na hili ni somo la leo. Africa, na hili ni somo la leo.
Bana, tumemaliza Lilian kuhusiana na somo la ukoloni. Ni mawazo ambayo pia huenda hata sisi tunayo lakini bila kujua. Tayari saa 11:50. Muda sio mrefu tutapitia machapisho na utabiri. Baada ya hapo, saa ya kwanza ya matangazo ya alfajiri itakuwa na cha ziada kutoka Dar es Salaam. DM na Lilian Mtono.
What's up doi? My sisi nasema natoka mbali. Shit, sisi ndio natoka mbali. Kule Ngoro ipande angai Moronya. Bila kunywa maji washa twende kazi. What the hell are you stopping me for? Kanda yang Masai shunga ng'ombe anymore. Nasimamisha mimi na Nairobi sio yako. Bila mi pana jua nyama hakuna. Washa naeleza nyinyi kwa nini nakula sukuma. Ni kwa sababu heshima ya mifugo panakuwa na ng'ombe inachoka kukula nyasi imekauka. Karoli dipi imekwisha maji. Sasa kiroboto na malisa damu kisha natoa utamu kwa bifa. Alafu nawacha sisi na hamu. Nasikia daktari wa kutibu ng'ombe iko. Ama lakini sijui penye kutoa huyo. Na mimi pana kuwa na kitu inaitwa shapa. Ngeti mimi napenda njolari iko na mafuta. Shit. Jamani napenda pia chokolari. Wananchi niggas, do you feel me?
Unajua siku hizi biashara imekuwa naingiza na unatoa, naingiza tena na unatoa, naingiza tena na unatoa. Nimeamua kuingiza mara moja kwa sababu mimi na kama maziwa, biashara ya chai imenishinda. Cheruiyot na Kipseget. Sasa Wakati mimi napeleka maziwa sokoni, gari nagonga bottle, naruka juu, maziwa hakuna, narudi chini.
This is Radio, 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 Radio Free Africa. Good Morning Africa.
Tusikilize utabiri kidogo kisha tutaondoka. Kuna angalizo ambalo linatolewa na TMA kwamba kutakuwa na vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Arusha, Manyara, Dodoma, Singida, Katavi, Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe, Morogoro Kusini pamoja na mkoani Ruvuma, Lindi na Mtwara. Ni angalizo ambalo linatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania, TMA. Tupitie machapisho Lilian, kisha tuondoke.
Mtanzania, Dennis. Mtanzania, serikali yaibana benki ya Stanbic ni kuhusu ufisadi wa kimafia wa trilioni 1.3 za mkopo, kulipa faini ya mabilioni, vigogo wake wahojiwa, na dawa mpya ya ukimwi kuleta faraja kwa wenza. Hii ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele.
Dawa ya ukimwi. Urais Zanzibar waliponza mawio. Gazeti la Tanzania Daima limeandika hivyo. Wahariri wake wasakwa na polisi watoa msimamo. Shule za CCM.
Gazeti la Uhuru, hujuma Zanzibar, mchezo mchafu kuvuruga uchaguzi hadharani, baadhi ya vyama vyahusishwa kuhongwa fedha, vigogo nao wamo, serikali yatoa onyo kali, na Butiku asema hakuna kama Dkt. Magufuli, na sakata la ufisadi serikali yashusha rungu zito Stanbic.
Jambo Leo, wingu jeusi ni la kurudiwa kwa uchaguzi Zanzibar. Serikali yalitafuta gazeti Mawio. Majira, matokeo kidato cha pili yaingia dosari. Wamiliki wa shule vyuo waupinga mfumo wa GPA, wataka majibu ya hoja zao kwa waziri Ndalichako. Gazeti la Mawio lafutwa, latuhumiwa kuandika habari za uchochezi. Gazeti ya Mwananchi limeandika Lowassa ipa jeuri Ukawa, mamea Dar es Salaam wakamilisha majibu ya maswali ya Dr. Slaa kuhusu waziri huyo mkuu wa zamani kuwa mzigo au mali. Mzigo au mali. Gazeti ya Mwananchi limeandika hivyo. Waziri Kitwanga anasema kamata kamata hailengi wa Kenya, Miss Tanzania aiponza benki ya Stanbic limeandika Mwananchi. Nipashe limeandika machungu rungu la Magufuli yaanza, wenye hoteli walia ajira shakani, wachumi waonya, Ikulu yafunguka. Nipashe hilo.
Gazeti la Habari Leo, BOT yaipiga faini Stanbic ni kwa kufanya miamala ya kutia shaka. Waziri Mpango azitaka benki kuwa makini, na serikali ilifutia usajili. Gazeti la Mawio nayo inaandikwa katika ukurasa wa mbele. TCB yafumua mfumo wa ununuzi wa pamba, ni gazeti la Habari Leo.
Dr. Magufuli achokozwa kwenye mabano. TANROADS wajilipa fedha za siku 900 badala ya 90.
Akaongeza sifuri moja
Ni wakati Magufuli akiwa waziri wa ujenzi. Profesa Mbarawa akabidhiwa kesi rasmi. Siku 900
badala ya 90. Hatari.
Walikosea, waliandika walikosea sifuri, wa round figure.
Hatari Dennis.
Maalim Seif amshtukia Dr. Karume, yadaiwa alitaka Mansuri Himidi agombee urais CUF. Hatari, serikali yafuta Mawio. Naona magazeti mengi yameandika hivyo. Tumalize na michezo. Nina gazeti la Bingwa moja tu la michezo. Limeandika ni dozi tu Yanga, Rooney ayua Liver, Arsenal ya banwa, Yanga ni onzima, mambo safi. Lakini pia ukurasa wake wa nyuma imeandika waogope Man United yaikamua Liverpool, Arsenal ya isuluhu ya rejea kileleni, ya suluhu ya rejea kileleni. Tuondoke. Yaani wanajisikia vibaya kuondoka. Lady DM Dennis Wasalanga, mwenzangu
Lilian Mtono.
Na mamidia ya Bongo kwa jamani. Sikia tafadhali.
Yes, yeah.
Tuondoke. Asubuhi njema msikilizaji. Wiki njema, muda sio mrefu Ilemela wataendelea.
Radio Free Africa, the sound of Africa.
My MC nasema natoka mbali. Shit, sisi ndio natoka mbali. Kule Ngoro ipande ya Ngai Moronya. Bila kunywa maji washa twende kazi. What the hell are you stopping me for?
Andayang Masai shunga ng'ombe nimo. Nasimamisha mimi na Nairobi sio yako. Bila mi pana jua nyama hakuna. Washa naeleza nyinyi kwa nini nakula sukuma. Ni kwa sababu heshima ya mifugo panakuwa na ng'ombe inachoka kukula nyasi imekauka. Karoli dipi imekwisha maji. Sasa kiroboto na malisa damu kisha natoa utamu kwa bifa. Alafu nawacha sisi na hamu. Nasikia daktari wa kutibu ng'ombe iko. Ama lakini sijui penye kutoa huyo. Na mimi pana kuwa na kitu inaitwa chapa. Ngeti mimi napenda njolari iko na mafuta. Shit. Jamani napenda pia chokolari. Wananchi niggas, do you feel me?
Haya, msikilizaji, dakika zimesalia 3 kufika saa 12 kamili, tutajiunga na redio washirika. Kuna habari njema hapa kutoka Vodacom. Mawasiliano huboresha uhusiano na inanoga zaidi pale unapokuwa na uhakika kwamba yule unayempigia simu utampata na kuongea naye vizuri bila simu kukatika katika, na uhakika unaopata kwa sababu unatumia Vodacom, mtandao bora na ulioenea zaidi nchini na kupatikana kwa urahisi. Kuwa karibu na wale wapendao bila kujali kona yoyote walipo nchini. Mtandao bora na ulioenea zaidi ni sababu tosha ukiwa na Vodacom. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi na Masawe tulikuwa na mtaji mdogo sana wa biashara gengeni. Kafanya fanyaje mpaka anamiliki duka kubwa? Karibu rafiki yangu, mambo yanaendaje? Yanakwenda basi ndugu yangu. Unasema? Ila Masawe, ulipokwenda nami nipeleke ndugu yangu. Mbona una fikra za kindezi wewe? Kikubwa ni discipline ya biashara. Hebu soma hapo juu. Jiongeze na Empower. Kipamoja ongeza rafiki yangu. Acha biashara kuongoga vitunguu, utabaki robo.
Jiunge na mtandao pekee unaokuwezesha kukopa na kulipa kidogo kidogo hadi ndani ya siku 30. Kopa na kulipa kwa muda mwafaka. Uongezewe kiwango cha kukopa kupitia mtandao pekee wenye M-Power. M-Power, sababu tosha ya kwa nini ukiwa na Vodacom maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako.
Kutoka 89.0 Mtwara. Get ready.
E bwana, mimi naitwa Muvu Musa, nawakilisha 89.0 Mtwara. Mimi ni mwanafunzi wa elimu ya juu katika moja ya vyuo vikuu hapa hapa Tanzania. Mwaka 2016, licha ya kuendelea na masomo, lakini pia napanga nijihusishe na shughuli zingine ambazo zitafanya uchumi wangu ukue. Isiwe tu pekee elimu ndio ambayo naipa nafasi ya kunitengenezea maisha yangu.
Radio Free Africa 2016. Mbele bila kusita.
Msikilizaji wa Radio Free Africa masafa ya